Ya uchaguzi NEC imesisitiza kuwa hakuna wizi wa kura unaoweza kutokea wakati wa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mkurugenzi wa TEHAMA kutoka NEC, Sisti Karia, amesema tume hiyo itahakikisha taratibu zote za sheria zinafuatwa kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, huku Watanzania wakiaswa kudumisha amani katika mchakato wa uchaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Mdahalo ambao umewakutanisha wanasiasa, wanataaluma na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kubwa ikiwa ni kujadili changamoto zilizojitokeza wakati wa uandikishaji wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kielektroniki BVR. Wakizungumza katika mdahalo huo, watoa mada, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benson Bana na mkurugenzi wa TEHAMA kutoka NEC Sisti Karia wamesema ni muhimu elimu ya uraia ikatolewa kwa wananchi, amani ikadumishwa na uchaguzi kuwa huru na wa haki.
Tusipende sana kwenye kulalamika, tutoe majawabu, tusaidie kutoa majawabu ya matatizo yaliyopo, kwa sababu utalalamika, utalalamika tu alafu hakuna majawabu, nchi ikiharibika tunaumia sisi sote. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja. Matatizo kwa mfano haya tunayoyaona sasa ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tume ituite sote kwa pamoja, tuweke utaratibu vile vile wa kimaadili, japo yapo yale, tuyaongezee na mengine zaidi, tuone mipaka ya utendaji wetu wa shughuli uko namna gani.
Kuwaelimisha wapiga kura wetu ambao mimi baadhi ya wilaya asilimia karibu 33 hawakujua kusoma na kuandika, kuwaelimisha vya kutosha ili anapokwenda kwenye boksi la kupiga kura afanye uamuzi sahihi na kura yake isiharibike. Hapo mtakuwa na kazi kubwa, ni changamoto kwenu. Hiyo haki ya Mtanzania, chaguo lake lisipotee kwa sababu ya kutojua kusoma na kuandika. Na serikali yetu lazima wakati umefika wa kuandaa mkakati mahususi wa kutoa elimu ya uraia.
Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10. Baada ya saa 10 kura zinahesabiwa pale pale kituoni. Yaani maboksi ukimaliza kupiga tu kura saa 10 ikifika, boksi linafunguliwa, lina kura zinahesabiwa, fomu inajazwa hapo hapo kituoni, alafu inabandikwa nje. Hakuna kuibiwa kura, hakuna boksi linaloingizwa kutoka mahali popote. Kuna wale wanasema kwamba tunachunga kura zetu, tunachunga boksi lisiingie. Hakuna boksi ambalo linaweza likaingia, ni yale ambayo yako kwenye kituo ndio kura zinahesabiwa pale pale na mawakala wakiwepo, na fomu inajazwa inabandikwa nje. Baada ya hapo hata boksi ukiiba halina faida aina yoyote.
Wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, wapiga kura waliojiandikisha wametakiwa kwenda kuhakiki taarifa zao ili wasipoteze haki yao ya kupiga kura. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.